Kutembea kwake kuliisha. Kuringa kwake kama wewe kuliisha.
Amen.
Na kama alikuwa mfuga majini, majini hayakumsaidia. Na kama alikuwa na dini nzuri inayosali 7 mara 10 haikumsaidia. Lakini alikuwa na mafuta hayakumsaidia. Alioga maji hayakumsaidia. Yalipokutana na huyu mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mapepo yakasarenda, Uchawi yakasarenda, Maana ninasimama, najigamba nikisema ninaye mwanaume.
Yakasarenda. Yakasarenda.
Hakuna mchawi anayeweza kasimama hadharani akamtangaza Mungu wake kama Mungu wangu. Hakuna mganga au mfuga majini wa majini anayeweza akaja hapa akamtaja umajini wake kama ninavyomtaja Yesu. Nimemthibitisha, thibitisha, anaweza, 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 anaweza. Jioni ya pekee wewe unayenisikia,
Ndio. Haleluya, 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 haleluya.
Mwambie mwenzio, unaelewa hiyo?
Unaelewa hiyo?
Kwa mwanaume mmoja Yesu tu.
Amen.
Ndio tunayejigamba naye jioni ya leo.
Amen.
Ndio tunayehubiri jioni ya leo.
Amen.
Habari zake tunazitaja hapa.
Amen.
Ndio maana tunasema njoo.
Njoo.
Njoo wewe kijana. Umemaliza pesa zako kwenye ulevi. Umemaliza pesa zako kwa kuongwa. Wewe binti umeitwa, wewe kijana umeitwa mbuzi. Wakati wewe binti unaitwa demu. Nilipokuwa nasoma agriculture, nikajua demu ni ndama ndogo. Ni kindama kidogo cha jike. Lakini leo mabinti zetu wameitwa mademu. Umepewa jina la demu badala ya kuitwa binti wa Yesu. Jina lako limebadilika. Kijana na elimu yako, umepaki gari pembeni, lakini unaitwa mbuzi. Ukija kwa Yesu majina yanabadilika. Utaitwa Mr. Fulani, unaitwa demu, utaitwa binti Yairo. Na Yesu, Yesu anabadilisha. Yesu anakualika jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Yesu yupo.
Yesu yupo.
Yesu yupo. Anakualika, iache hiyo irizi. Tembea na Yesu. Leo ninakualika, acha hizo zinaa. Tembea na Yesu. Ninafika mahali wanajiuliza, binti mzuri ambaye ana sura nzuri, kila akipita watu wanageuka, lakini amebadilisha matumizi, anatembea uchi kana kwamba hana akili. Kama mtu mzima ambaye unatamani umwamkie shikamoo, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi amegeuka, anataka kutembea uchi, anataka kutembea uchi, anajiuza. Kwa Yesu hatujiuzi. Vibaya vinajitembeza, kwa Yesu vimetulia, kwa Yesu vimetulia. Nikwambie binti, wewe unayejitembeza tembeza huko siku zote, hakuna aliyejitembeza akaudhika.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yesu peke yake jioni ya leo anakualika.
Ndio. Amen.
Anakualika.
Amen.
Anakualika.
Yes.
Yamkini usiku haulali.
Ndio.
Wenzako tukiamka tukienda kulala tunalala. Yaani baba, nalala.
Ehe.
Malaika wa zamu ulioandaa kwa ajili yangu, nipo ninafunikwa.
Ndio. Amen.
Alafu ninalala usingizi mpaka alfajiri.
Amen.
Na koroma.
Ndio.
Saa nyingine unaamshwa na simu zinakupigia, we, ulikuwa bado umelala.
Ehe.
Kwa sababu ninaye mfalme wa wafalme, Yesu.
Yesu.
Nazareti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema katika Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini Mungu, niaminini na mimi.
Amen. Amen.
Nyumbani mwa Baba makao ni mengi. Yasingalikuwa, ningaliwaambia. Kama Yesu asingalifufuka, nisingepiga kelele. Kama Yesu asingekuwa hai, nisingemtangaza Yesu.
Amen.
Na ninajua ametoka kaburini. Kaburi lake ni wazi.
Amen.
Kaburi lake ni wazi. Kaburi lake ni wazi. Makaburi yote. Kamuulize mtume na nini? Yupo kaburini.
Sema mama, sema, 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 sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema nina mtume wangu.
Ehe.
Una nabii wako.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Lakini mtume wako yupo kaburini.
Ndio.
Tena alioza.
Ndio.
Tena mtu mmoja akaniambia na nguruwe ilikula Kichwa.
Ehe.
Ndio maana watu hawali nguruwe, lakini sisi tunaye mwanaume Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Yesu.
Amen.
Kaburi, kaburi, kaburi likashindwa kumshika, kaburi likashindwa kumshika, watu wakatoka.
Ndio. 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 Shika. Amen. Ndio.
Yesu akatoka kushinda kwake.
Yes. Amen. Ehe.
Mwanaume yu hai, mwanaume yu hai, mwanaume yu hai, Ndio maana ninamhubiri, ndio maana ninamsema, ndio maana ninamtangaza jioni ya leo, Yesu yu hai.
Yu hai. Yu hai. Yu hai. Amen. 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 Jioni ya leo. Yesu yu hai. Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Kuna kisa cha kijana mmoja alikuwa anaitwa Lazaro na tajiri.
Ehe. Ndio. Naam.
Na huyo tajiri alijivuna kwa mali nyingi, alikuwa na uwezo mkubwa kama ulivyo nao wewe.
Yes. Ndio. Ndio. Kweli.
Alikuwa na nyumba nzuri kama ulivyo nayo wewe.
Ndio.
Alikuwa na gari la kifahari kama ulivyo nazo wewe.
Yes. Kweli.
Alikuwa anaweza akakaa akanywa bia akanunulia wengine wote kama ulivyo wewe jioni ya leo, ya kwamba umetoka nyumbani kwako, mke wako amekula maharage, lakini 50,000 inaenda kuishia kwenye bia.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Aibu.
Jioni ya leo ninataka nikwambie, alikuwepo huyo tajiri wakati Lazaro maskini tena mwenye vidonda mwili mzima akisogelea kwa tajiri, anatamani apate hata maji hata supu, lakini kwa sababu tajiri alikuwa na kiburi cha uzima, anasema yeye kila kitu anacho, akiangalia pesa anazo, akiangalia gari analo, akiangalia nyumba nzuri anayo, kumbe nyumba haina majibu, kumbe gari halina majibu, Horia, husaika, Jesus.
Amen. Ehe. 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 Ndio. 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 Ehe. Kweli. Ndio. Halina majibu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Vyote hivyo Sulemani anasema ni ubatili chini ya jua.
Ndio.
Hata ningekuwa na magauni ya kubadilisha asubuhi mpaka jioni, lakini kama sina Yesu ni bure.
Ndio. Ehe. Ehe.
Hata ungekuwa na genge zuri, kama huna Yesu ni bure.
Ndio. Ndio.
Hata kama ungelalia pesa, kama huna Yesu ni bure.
Kweli. Kweli.
Huyu tajiri na maskini Lazaro, ninapomsoma Biblia inaniambia Lazaro alitamani, akaanguka, akaokota makombo yadondokayo mezani kwa tajiri.
Ndio. Ndio. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Tajiri hakuona hicho kama kitu, akaona kwake ni jambo la kawaida, lakini katika hali ile ile Lazaro akasema sitamwacha Yesu.
Eh. Kweli. Yes. Amen.
Ile ile akasema nitakwenda na Yesu.
Amen. Amen.
Afadhali binti ukalala njaa kuliko ukatoa mwili wako kuwa sadaka. Kijana, kubali kutoajiriwa, lakini ukabaki na Yesu.
Amen.
Nakutangazia mwanaume, yupo mwanaume Yesu.
Yesu.
Jioni ya leo anakujua kijana, anakujua mama, anakujua baba, najua uko nyumbani unanisikia, unanisikia.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Sikia nikwambie, leo jioni ya leo Yesu anakupenda.
Ehe. Leo jioni ya leo Yesu anakupenda.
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 Anatamani umrudie.
Yes.
Anatamani ugeuke.
Ndio.
Geuka.
Geuka.
Geuka jioni ya leo.
Geuka.
Geuka jioni ya leo.
Amen.
Yule tajiri alijivuna kwa mali nyingi.
Ndio. Ndio.
Alipomaliza kujivuna, wakati wa Bwana ukafika.
Kweli.
Kama utakapofika kwako leo, ambaye unatushangaa, unasema wamekosa kazi.
Amen.
Hivyo unavyotuona sisi tumekosa kazi?
Hatujakosa.
Maana mwingine anaweza kusema wanatafuta hela. Wewe unavyotuona tunahitaji hela zako?
Hatuhitaji.
Hatuhitaji hata shilingi yako.
Kweli.
Kama kutubariki Bwana ametubariki. Kutuinua Bwana ametuinua. Tunachokitafuta ni roho yako. Tunachokitafuta ni wewe umgeukie Yesu.
Yes.
Hata ukija kanisani kwetu, humu ndani kwa Bwana, bonde la baraka, njoo hata bila sadaka yako. Tunachotaka roho yako imrudie Yesu. Tunachotaka ugeuke, acha uzinzi, acha uchawi, acha ukahaba, acha kutembea uchi. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Natangaza, mlio kwenye gesti mnanisikia, mnaokunywa pombe mnanisikia, ninatangaza ya kwamba tuko hapa hatuchezi wala hatupotezi muda.
Kweli.
Tunamhubiri Yesu aliye hai.
Amen.
Yule tajiri, yule tajiri alipofika mahali akaona yeye ni topu, lakini kumbe yupo topu zaidi ya matajiri.
Yes.
Yupo topu zaidi ya wanadamu wote.
Ambaye hayupo kaburini.
Amen.
Ukiangalia kina Michael Jackson walikuwa maarufu, wako kaburini. Nenda kwa Nyerere, yupo kaburini. Nenda kwa Mandela, yupo kaburini. Nenda kwa Magufuli, mfano sahihi, yupo kaburini. Nenda kwa Mtume Muhammad swala tano, yupo kaburini. Lakini mmoja tu, mwanaume
Yes. Amen.
Kaburi likashindwa kumshika.
Amen.
Nani anayeweza kujigamba?
Hayupo.
Mimi ninayejigamba na Yesu wangu.
Hayupo.
Nani anayeweza kujivuna?
Hayupo.
Mimi ninayejivuna na Yesu wangu.
Hayupo.
Maana kaburi, ardhi ilikimbia, jua likakimbia, likamfanya mwanaume akatoka. Yu hai.
Yu hai.
Ndio maana tunamhubiri.
Yes.
Huyo mganga wako. Kuna dada mmoja akaniambia, nilienda kwa mganga dada Esther. Nikamwambia safi. Nilienda kwa mganga akasema ndio.
Ndio.
Lakini nilipoenda kutega, bahati mbaya sana, yeye akataka mwanaume ampende. Kumbe ile dawa ya kumfanya yule mwanaume kichwa kiwe nyoka.
Hatari sana.
Sio kwamba napamba ujumbe.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke ameshaenda kwa mganga.
Ehe. Ehe.
Kapewa kaweke kwenye maji. Mume wako akitoka kwenye biashara zake, baba watu wamerudi.
Ehe.
Na wamama wa kipagani wanavyojua kuigiza. Na wanawake tulivyo wauaji. Yule mwanamke ni mwanamke kama wewe, ni mwanamke kama mimi, lakini mwanamke ni hatari.
Hatari.
Biblia ilikwambia wewe mwanaume ishi kwa akili na mke wako. Anajua mwanamke ana akili nyingi, anaweza kukufarakanisha na watu wako, anaweza kukutenganisha na familia yako. Anajua kama ilivyo leo kwako imesababisha mume wako ndugu zake wakanyagi nyumbani kwako.